Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ladies and gentlemen, welcome again to Moz Public TV. Nita Mr. Barry, the king of all black men, underscore the world wide one. E bana, leo kwenye Moz Public TV hatuboya tupoe. Kikubwa tu ni kuwasha data, hakikisha bando lipo. Kaa kwa kutulia. Tupo maeneo fulani amazing sana. Tumekutana na mmoja director ambao anafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani. E bana, mimi sitamtaja kwa jina kulingana na umaarufu ambao anao hapa kwetu nyumbani. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Fresh.
Harakati?
Tunapambana kaka.
E bana, mimi nakufahamu ila pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kujua kwa jina tu.
Mimi kwa majina naitwa Director Spy.
Yes.
Mwanandoto alipotelea jangwani.
Au sio?
Yeah.
Mwanandoto aliyopotelea jangwani. Yes. Eh bwana, kuna lingine jina zaidi ya hilo ambalo linajulikana kama Mkorofi. Jina hilo limetokana na nini mpaka uitwe Mkorofi?
Nafikiri ni jina tu kama jina lingine.
Au sio?
Yeah, ila mimi sio mkorofi kama gisi watu wanavyofikiria. Mimi ni mtu ambaye nina hekima, mtulivu, mtaratibu, yeah.
Yes. Right. Yes, ukorofi wako unakuja kwenye kazi ama?
Yeah, sana sana kwenye kazi, maana mtu ambaye alinibatiza ule jina nilimfanyia kazi ambayo nilifanya kama jinsi alikuwa anategemea. Kwa hiyo mimi nikaua kabisa kwenye kazi Kwa hiyo aka huyu jamani mkorofi sana.
Yes.
Umenifurahisha sana.
Yes.
Yeah, kwa ndo akanipa hilo jina la ukorofi. Na nafikiri ilikuwa kwenye masuala ya picha kitambo sana, sijaingia kwenye masuala ya video production.
Right.
Yeah.
So, eh bwana, tumezoea kumsikia Spy Mkorofi. Kuna mtu ambaye yupo nyuma yako?
Nyuma yangu kama
Labda kuelekeza masuala ya nini, mambo kama masuala kushuti, masuala kama hayo ambayo unayofanya udirect.
hapana bro. Mimi nafikiri nimeanza kazi yangu, mimi sina mwalimu.
Yes.
Na mimi sikuelekezwa eti kama nimekaa chini mtu akaanza kunifundisha hivi na hivi, hapana.
Yes.
Sema tu ni utundutundu wangu tu, nafuatilia matutorial mtandaoni.
Yes.
Japokuwa kuna ile ambayo inakosaga mtu, unakuta kuna kitu ambacho unatamani kukijua, mtu mwingine anakijua na kuelekeza.
Yes.
Lakini vitu vingi na percent nyingi za Adobe mimi nimezifuatia mwenyewe.
Kwenye tutorial za YouTube au sio?
Yeah. Yeah.
Bana, ni kitu gani ambacho mpaka saa hizi wapenzi watazamaji hawajui kutoka kwako?
Labda kwa wengi ambao hawajui, mimi nina familia yangu sasa hivi, nina mke na watoto wawili.
Yes.
Yeah.
Right.
Yeah.
Kuna kitu ambacho pengine unaweza kuwa na mchepuko hatujui?
Hapana, sina mchepuko.
Au sio? Bana, kuna zile changamoto ambazo mnakutana nazo kwa mara ya kwanza kabisa. Ni kwa mfano ni msanii ambaye amekuja kushuti ndo mara yake ya kwanza kuonekana kwenye kamera. Je, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ni pale unakuta nyimbo ni ya vibe, anakuwa yupo kwenye mood, yupo slow.
Yes.
Inakujia ugumu director mpaka unakuwa unamuelekeza ili upate kitu ambacho unakitaka.
Yes.
Yeah.
Ni msanii gani ambao umeshawahi fanya kazi naye lakini mpaka sasa hivi ukajutia kwa nini ulifanya naye kazi?
Bado.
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 Yes, au sio? Bana, kuna ngoma juzi juzi ambayo umetoka kushuti kwa sasa hivi ya dogo fulani ambaye anaitwa Monkey kama Monkeys. Yes. Right, I think ngoma ile ni kitu gani ambacho kilikufurahisha sana wewe kama director Spy Mkorofi?
Kwa audio dogo ameandika vizuri.
Yes.
Ya, na amelenga kabisa kwenye maisha.
Yes.
Na kitu ambacho kimenifurahisha sana, tulikaa chini pia sisi crew kama crew tukaandaa idea ambazo zinaendana na audio na movies zikaendana kabisa na idea ya audio.
Yes.
Kwa hiyo nilifurahi sana kuona kazi imeenda vizuri.
Yes.
Na japokuwa ndo kazi ya kwanza ya dogo, amepokelewa vizuri na kazi kwa sasa hivi inatembea vizuri.
Yes.
Yeah, tunashukuru Mungu kabisa na mafans wetu wote.
Yes. Unahisi ni kitu gani dogo alikukosha sana kabisa kwenye video ile?
Dogo alinikosha kwa sababu alikuwa mtu ambaye ana hisia.
Yes.
Maana sini nyingi mle analia na ilikuwa ni serious kabisa.
Yes.
Yani hata kama dogo fanya hivi na hivi, kama hivyo unamfokea, unakuta dogo anakuwa ni ile hasira mpaka anaanza kulia. Kwa hiyo kwenye kulia kwake huko huko unapita humo hivyo, anafanyaje?
Yes.
Anakana uhalisia wa machozi ya.
Yes. Umesema hapo kwenye kufokea. Kuna wasanii ambao unakuta ukiwafokea mara nyingi wao hawataki. So wewe unakabiliana nao aje?
So pale vile tunashutia kina mama hawa wa ngoma.
Yes. Yes.
Kuna ambao ni kama mama zangu na wengine kama dada zangu mbele yangu, lakini kwenye kazi nawafokea.
Yes.
Kwa sababu kazi ni kazi na vingine vya nyumbani ni vya nyumbani.
Right.
Kwa msanii ambaye anataka kuniletea brand mimi kwenye kazi, mimi ndo director. Na maana director ni muongozaji, yaani mimi ndo nakuongoza wewe.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa unifuatilie mimi.
Yes. Right.
Yeah.
Bana, mmekuwa mkishindanishwa mwe na Tolo Pro. So wewe unadhani kitu gani ambacho kinakutofautisha na Tolo Pro?
Mimi ni Bisho Mnyamwezi ambaye niko tofauti na madirector wengine.
Yes. Right. Yes.
Alafu kazi zangu hazifai na kazi zao.
Yes.
Kwa hiyo lazima mimi niwe na utofauti kuwazidi wote, na mimi nitabaki kwa tofauti na wote.
Yes, right.
Yeah.
Bana, mambo matatu ambayo unazingatia sana wakati unaposhika kamera yako wewe.
Kwanza na sali kabla ya kuanza kushoot.
Yes.
Yeah, pili nahakikisha betri zimejaa, ziko full, kadi haina kitu hata kitu.
Yes.
Ili nikishoot ni shoot.
Yeah.
Yeah.
Right. Bana, ni ushauri gani ambao ungependa kwa washauri wale ambao wanatamani kufanya kazi kama ambao unayofanya wewe?
Ambacho naweza nikawashauri wapende kwanza kazi.
Yes.
Kwa sababu naona siku hizi kuna kuwa madogo wengi wengi, akijisikia tu kuwa director anakuwa director.
Yes.
Akijisikia kuwa hivi anakuwa hivi na hivi, kwa sababu tu amelitoa kamera Marekani na ndugu yake au amepewa hivi na hivi na anataka awe director.
Right.
Hii kazi ina changamoto na ni kazi ngumu sana bro. Usione sisi tumejipata hivi na tuko hapa, no, tushapitia mambo mengi sana.
Yes.
Tusha lost vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo wasifikiri kwa sababu wanatoka tuko hivi, wanasema eti kama kuna hela sana, hamna.
Yeah.
Sema tu ni kitu ambacho tumekipenda, tuna focus na kupambania tu na kupush muziki wa kwetu ufike sehemu.
Yes. Yes.
Yeah.
Right. Neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Niliwaambia kwamba mwaka huu nitawaletea kazi za tofauti.
Yes.
Huu ni mwezi wa 3 2024.
Yes.
Mpaka mwezi wa 12 tutatengeneza ni hit song tu.
Right.
Na labda sasa tukitaka kuingia kwenye tuzo zao za mbao ndo tutaingia kwa kuwafurahisha mashabiki zetu, kwa sababu hata mwaka huu tungetaka kuwemo tungezichukua.
Yes. Right.
Niwaahidi tu kwamba tulitoa Maadui, tukatoa Singomaza, tukatoa Mokis, na hivi tunaandaa Maadui remix.
Yes. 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 Yes.
Alafu baada ya hii Maadui kuna kitu nitaongea na mafansi wangu, maana kuna kazi kubwa zinakuja zaidi ya 4 ambazo zitakuwa ni za tofauti katika mazingira yetu haya hapa.
Yes. Yes.
Yeah.
Right. Eh bwana, mimi naitwa Mr. Barrow, the king of all black men. Kama Mr. Spy alivyoeleza, mwaka huu lazima kuna vitu vikali ambavyo vinakuja. Tunzo za mbao zilitolewa. Yes. Eh bwana, tuishie hapa, tutazungumzia kuhusiana na swala la tunzo za mbao siku nyingine. See you at the top.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.